Yako.
Nzuri.
Umekuja.
Eh, nimekaa.
Mimi ni yule anaitwa Shoe Polishing.
So, polisi.
Sasa karibu kwa Shoe Polishing Office.
Oh, okay.
Naona kiatu yako ni smart lakini nitaipangusa kidogo kidogo.
Kweli.
Karibu kwa eh,
Okay, sawa sawa sawa. Ah, iko sawa, iko sawa.
sasa mimi naitwa The Shoe Polishing Office.
Kweli.
Eh, sasa hii kiatu yako hii rangi yake ni expensive.
Ah, iko sawa, iko sawa. Ah.
So nikitaka kukutengenezea kiatu ikuwe sawa sawa,
Eh.
hii mguu ya right inaonekana iko kubwa kidogo, hii ya left inaonekana iko ndogo kidogo. So bei ya hii mguu na hii mguu iko tofauti.
Iko tofauti kabisa.
Hiyo ndio kitu ya kwanza tunataka kuelewana na customer. Tunaelewana vizuri?
Yeah, naelewa, naelewa.
So ile nikikulipisha bei yote kwa jumla, usiniulize maswali mingi, nishakuelezea.
Kweli.
So hii kiatu nitakutengenezea na 500.
Eh. Kweli.
Hii kiatu ingine nitakutengenezea na 450.
Eh. Bosi,
Hiyo pesa yote 950.
hey, bosi hapo si utatuumiza.
Hii kiatu yako ni expensive.
Yenyewe hii ni toka majuu kusema kweli.
So kama kiatu yenyewe ni expensive na bei ya kutengeneza kiatu lazima ikuwe expensive.
Hii ni toka majuu kusema kweli. Ehe. Kweli.
Tunaelewana vizuri?
Naelewana?
Na wewe usijilete down.
No, ni kweli ni kweli Uchumi imekuwa mbaya.
Wewe mwenyewe ni mzito bana.
Naelewa lakini uchumi imekuwa mbaya.
Mimi najulikana.
Kweli.
Ukitembea hii Adams yote, watu matajiri wengi wanakuja kwangu.
Ehe. Kweli.
Ndio maana na mimi naamini hivi karibuni huenda nikakuwa tajiri na mimi niende kupakia kiatu rangi mahali fulani.
Ehe. Kweli. Ah.
Unashikanisha?
Nakupata, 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 nakupata.
Kwa hivyo usijawe na wasiwasi.
Okay, sawa sawa.